Kama nilivyosema, bibi na babu upande wa mama wa yule binti mtarajiwa. Karibu mtukaribishe na tuyasikie maneno yenu kabla tujaanza kuchanganyikiwa. Karibu.
Mi ningependa tu kuwatakia kila laheri katika safari yenu ya kuwa wazazi. Mimi mwenyewe nimemlea binti na mabinti watatu. So safari ni ngumu, lakini you have to be strong.
Sure.
You have to be a good example. Mi ningependa kuwashauri mwanao mleeni tuseme kikawaida, msimpeleke ki celebrity sana. Try to control things. Sijui kama unanielewa. Mtandawazi pia unamnyima kidogo vitu fulani vya dunia. Unajua dunia ina changamoto nyingi. Ningependa kuwapa baraka zote. Najua ni mtoto wa kwanza, na wa kwanza siku zote ni kitu kigumu. Mtajifunza mnavyoenda, kama sisi wazazi wenu tulivyojifunza na safari yetu. Umenielewa? So hakuna formula moja ya kumlea mtoto. I think you understand that, my brother and my daughter. Mvumilie and mvumilie mwenzio pamoja, huyo ndio apate malezi bora. Na sana kuona baada ya hapa vitu vingine, na najua vitakuja. So God bless you and safari yenu iende vizuri. Asanteni. Thank you.
Mimi sina mengi ya kusema, nadhani babake amemaliza kila kitu. Mimi kwa upande wangu napenda kumshukuru Paul. Kwanza kwa kuelewa. Kuna vitu vingi sana tulikuwa anaenda against, yani havipendi vinavyoendelea kama baba, and na mimi nilikuwa najua kabisa kuna vitu fulani nakosea. I had to apologize to him kama mzazi mwenzangu, imradi kila kitu kiwe sawa kwa binti yetu. Kuna kitu nilikuwa nikivizingua, yeye anakasirika na Paula anajua kabisa hapa baba amekasirika, kwa hiyo amtafuti. Lakini sisi kimbilio letu lilikuwa ni Samira. Samira ni mke wa P-Funk, kama wengi hamjui, ambaye yuko pale. Wako miaka mingi na wana watoto watatu. Sisi tunampenda kwa sababu saa ingine mimi na Paul tumeblokiana kila sehemu, kwa ufupi yani. Hatuongeagi, lakini kimbilio langu nikiona kuna kitu kimefikia shingoni, tunahitaji msaada kwa ajili ya Paula, nitamfuata Samira, nitamuelezea na Samira atafikisha ujumbe, then kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo mimi namshukuru sana na nampenda sana.
Wow.
Kwa hiyo tunashukuru kwa uwepo wao. Kama mnavyojua Paul na Samira wanakaa Arusha, lakini wako hapa kwa ajili ya hii kitu. And Paul, I'm sorry kama nilikosea kwenye vitu vyovyote. You are the best dad and I love you.
Have a hug, have a hug, have a hug. Samira got no problem for that.